Ngoma ya kwanza ambayo ilimtoa Diamond Kamwambie ilikuwa ni sampling ya hiki kitu ambacho tunakisikia hapa, na amesha clarify mara nyingi sana, hata kwenye mitandao yake amesha kuandika mara nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unakifahamu hiki kitu na inaongea nini kwenye akili yako kuona kwamba ngoma moja imetoa safari ya watu wawili kwa namna tofauti tofauti?
Sure. Yeah, za nyimbo hizi tatu.
Tatu.
Katika zile zile nyimbo, na nyimbo moja ni nyimbo mama imezaa.
Oh. Yeah. Yeah.
Hizo nyimbo kama hizo ndo zile nyimbo ambazo zinakuwa zinaleta mafanikio makubwa sana, kwa sababu ni nyimbo kubwa, great, very great song.
Definitely. Yeah. Yeah.
Na wakati tunatengeneza kila mtu nywele zinakuwa zimesimama, naelewa, yani watu wanasisimka wakisikia mdundo, watu wanasisimka.
Yeah. Yeah. Yes.
So ile pale nikawa nasikiliza, nikasikia chord pale pale, na wakati huku nimeweka standby ile drum, nikakaa nikasema, ah, by the way, hii chord mbona tamu, ngoja nichukue hii niweke hapa, inaleta feeling, alafu iko tofauti, alafu nikaongezea vitu, alafu hii pia kuna nyingine ikatokana na ile, nikazima kila kitu, nikatoa drums kule, nikaanzisha kitu chengine from that one beat.
Yeah. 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 Napata kitu hapa. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, kwenye kupitia beat.
Hizo ni secret nakupa, hizo ni trade secret ambazo zipo ndani.
Definitely. Yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza akatengeneza beat ya kwanza, beat ya pili, anatafuta, anaumiza sana kichwa, lakini unaweza kuta ile track ya kwanza alianza kutengeneza, nyimbo zote zinaweza zikatoka kwenye hiyo hiyo track.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Yani hiyo track moja inaweza ikazaa nyimbo 7.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine mimi tu nikiwaona, kipindi hicho nimekaa sana studio na nishazoea, ndio maana unaona naangalia sideways hivi, kwa sababu meza yangu ilikuwa hivi, mtu akiingia lazima ni check nani.
Yeah. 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 Yes.
So nikiangalia hivi, nikimuona mtu ile first stance, lazima nishajua huyu mtu huenda ikawa naimba muziki design fulani au hivi.
Yeah. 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 Oh, yani ilifikia hivyo high level of genius kiasi hicho.
Bro,
Oh.
we acha, hata saizi nashukuru kwa sababu niko outside na nikawa nafanya session zangu.
Yeah.
Saizi nafanya session zangu nje, nazunguka naenda studio tofauti tofauti, lakini nilikuwa tayari nishakuwa locked kwenye ile music.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani unajua mtu ukishashika key sawa, ukishika key unakuwa locked in ndani ya music, unapiga ile key key.
Yes. Mm. Yeah. Definitely.
Kwa hiyo wale watu wanapiga band sio rahisi kuwatoa kwenye ule mziki.
Yeah. Mm. Yeah.
Ndio mimi the same way na Bongo Flava na mziki ule wa kidunia nilikuwa niko locked in, so I was very capable of kutoa ngoma yoyote kubwa ambayo international ikasikika.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Definitely.
Yeah.